Wengine wana huduma mbalimbali ndani ya kanisa, wengine wana vipawa mbalimbali, Mungu anawatumia, mambo makuu yanatokea. Lakini Yesu anasema mwenye heri ni yule tu ambaye moyo wake uko safi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa moyo wa mtu wa Mungu aliyeokoka ni kitu cha muhimu sana kuliko kitu kingine kiwacho chochote. Unapokuwa umeokoka, ili uwe miongoni mwa watu ambao ni heri, lazima uone umuhimu wa kuwa na moyo ulio safi. Usafi unaweza ukasomeka mbele ya Mungu, sio usafi unaweza ukasomeka mbele za watu. Katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 15, ukisoma Biblia, kuna watu ambao Yesu aliwalaumu sana. Walikuwa ni wafuasi wake miongoni mwa waamini. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, na ripoti maandiko ya unabii wa nabii Isaya, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Yesu katika huduma yake pia aliona miongoni mwa watu wanaomfuata kwenye yale makutano kuna watu ambao wanamkiri Yesu kwa midomo yao, kwa vinywa vyao, tumeokoka, tunakupenda Yesu, lakini Yesu anaangalia kwenye mioyo kule hakuko vizuri. Mioyo yao iko mbali, imebeba vitu vingine kabisa tofauti na Yesu anavyotaka. Mioyo yao sio safi, lakini midomoni wamemjaa Yesu, lakini mioyoni mwao wamejaa vitu vingine. Mtu wa Mungu aliyeokoka, majira, wakati na siku hizi tunazoziishi ni siku za kuhakikisha kwamba moyo wako unakuwa safi, kwa sababu Yesu haji kuchukua watu waliomkiri yeye kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao tu. Anakuja kuwachukua watu waliomkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ndani ya mioyo yao pia wako safi. Sasa anasema hawa watu wenye mioyo safi ni heri, wamebarikiwa. Kwa nini? Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Anasema mtu ukiwa na moyo safi baada ya kuokoka utamuona Mungu na si vinginevyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuokoka lakini Mungu kama huwezi kumuona. Huku umeokoka hivi hivi, huku umemkiri Yesu hivi hivi kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini Mungu simuone. Na nataka nikwambie kweli, kuna watu wamedumu katika nyumba ya Mungu, kwenye nyumba za ibada, wameokoka muda mrefu, lakini kibinafsi hawana experience, hawana uzoefu wowote kwamba waliwahi kumuona Mungu kabisa. Yaani Mungu hawajawahi kumuona, ila kama umeokoka unakaa hujamuona, kwa namna moja au nyingine, ujue tatizo liko kwenye moyo. Kwenye moyo kuna mazagazaga yasiyotakiwa, lakini moyo ukiwa safi, ukiokoka, lazima umuone Mungu. Tunamwona Mungu kwa namna kama tatu hivi. Kama ukiwa na moyo safi, utamwona Mungu kwa namna tatu. Ukiokoka, ukajisafi, ukajitakasa, ukajitenga na uovu, ukawa na moyo safi, utamwona Mungu kwa namna tatu. Namna ya kwanza utakayomwona Mungu baada ya kuokoka na moyo safi, utamwona Mungu kwa njia ya kuona na kuhisi uwepo wake katika maisha yako. Utamwona Mungu kwa njia ya kuona na kuhisi uwepo wake katikati yako. Uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Hiyo ni njia namba moja ya kumwona Mungu ukiwa na moyo safi. Utashangaa uwepo wa Mungu haukawii kushuka juu yako na kuonekana katikati yako kama moyo wako uko safi. Utakuwa uko kazini, lakini utashangaa uwepo wa Mungu umeshuka, unanena. Utashangaa unataka uimbe tu kidogo tu, msifu tu Mungu hata ukiwa peke yako, uko ofisini, uko njiani, uko nyumbani. Yaani utashangaa uwepo unashuka katikati yako, unashangaa umejaa, unafurika. Kuna amani ya ajabu, kuna uwepo wa Mungu katikati yako umekuzunguka. Kuna watu wameokoka kwa sababu Yao sio safi, hawajawahi kuona uwepo wa Mungu katika maisha yao. Tatizo linakuwa ni moyo. Na hata ukija ibadani usipomwona Mungu, yaani una sababu ya kumlaumu mtu. Kuna watu wanalaumu, unajua leo bwana ibada haikuwa nzuri, sijui aliyefanya nini, sijui aliyefanya nini, lakini nakwambia wewe kama moyo wako ni safi mbele za Mungu, yaani Mungu amesema utamuona tu. Ila kama umekuja na mazagazaga yako, yaani hautamuona Mungu. Uwepo wa Mungu namba moja ni njia ya kumwona Mungu ukiwa na moyo safi. Tuseme amina. Yaani kwa kiimba sauti ya nane, Mungu kwenye sifa, wewe kama moyo wako ni safi, yaani uko kwenye sauti ya nane huko huko utaona uwepo wa Mungu. Njia ya pili ya kumwona Mungu kama moyo wako uko safi ni katika maisha yako. Mungu ataonekana katika maisha ya mtu ambaye moyo wake uko safi. Ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kama moyo wako uko safi, Mungu ataonekana kwenye maisha yako huko huko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ukipita kwenye milima, kama moyo wako ni safi, Mungu ataonekana huko huko kwenye milima. Wapo kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na mioyo safi, walikamatwa chini ya mfalme Nebukadneza, wakatupwa kwenye tanuru ya moto. Kwa sababu mioyo yao ilikuwa iko safi, walimuona Mungu, hawakuona moto. Sema amina. Ukiingia kwenye matatizo alafu huoni uwepo wa Mungu, usilaumu matatizo. Matatizo huwa yapo tu, lakini kama unatunza moyo wako ni safi, katikati ya matatizo bado utamuona Mungu sana, na Mungu atameza yale matatizo, yanakuwa sio kitu kwako, hayatakuvuruga, hayatakuyumbisha. Kuna watu wanaingia kwenye matatizo alafu unashangaa anavurugika kabisa kiroho, matatizo yamemvuruga kiroho, anapoteza mwelekeo mpaka anachanganyikiwa, anasema mimi nitakuwa mgeni wa nani? Ujue huyu matatizo yamemkuta, lakini na moyo wake una shida. Watu ambao mioyo yao ni safi walitupwa kwenye tanuru ya moto, hawakuona moto, walimuona Mungu. Ila moto, Bwana Yesu asifiwe. Moto wenyewe ule haukuwafanya chochote. Majaribu yapo, shida zipo, mateso yapo, dhiki zipo, lakini tunza moyo wako uwe safi. Maana ukitunza usafi wa moyo, Mungu atakuwa pamoja na wewe katika hali ziwazo zozote, utakuwa uko salama sana. Tena pengine wakati wa matatizo ya mtu muona Mungu zaidi kuliko wakati wa amani. Naomba nirudie tena kusema hiyo point. Kama